Nzuri mlioifanya. Watendaji, sisi mnatuona ni mamea, mnatuona madiwani, lakini wanaotufikisha sisi kuwa hapa ni hawa wazee hawa, naona hapa. Hawa katika ile lugha za maarufu ndio wanaitwa wajumbe. Wale wajumbe ni watu wazuri kwetu, ndio hawa wajumbe wetu wa kata ya Kibonde Maji. Kwa hiyo ndugu zetu wajumbe, wana CCM wenzetu, ndugu zetu, familia yetu ya Chama cha Mapinduzi, mimi diwani wenu nilikuwa na hamu ya kusema hongereni kwa kazi nzuri kwa kipindi chote ambacho mmetumikia nafasi zenu. Nyinyi ndio mnaotufanya sisi viongozi wa serikali kutembea kifua mbele, lakini nyinyi ndio mnaofanya dola ipatikane. Kwa tukasema tutumie japo wasaa mfupi kiungwana kuwashukuru na kuwapongeza kwa utulivu wenu, kwa utendaji wenu, kwa uwajibikaji wenu na kwa namna zote mnazofanya kata yetu iendelee kuwa tulivu. Hizo ni juhudi zenu nyinyi wajumbe na viongozi mbalimbali wa chama chetu cha Mapinduzi. Furaha yetu sisi viongozi wenzenu ni kuona mkizidi kushikamana, lakini pia tunawaombea kwa Mungu katika yote mnayokwenda kukutana nayo, basi awajalie afya njema na Mungu akijalia yawaendee vizuri zaidi mambo yenu. CCM oye! Kwa hiyo katika kata yetu, wakati nazungumza na viongozi wenzangu wa kata, tukasema tuwaambie hongereni wazee wetu hawa, lakini pia tunapowaambia hongereni na shukrani kwenu, basi lazima mjue machache kuhusu mwelekeo wa kimaendeleo wa kata yenu ya Kibonde Maji. Sisi mliotupa dhamana ya dola, wajibu wetu kuwaeleza mambo mazuri mazuri, na ndio maana kuna timu ya wataalamu wetu wako hapa, ambapo tutaeleza kwa kifupi yale mazuri, mukae mkiyajua, kwa sababu faida ya Chama cha Mapinduzi, faida ya kuwa wewe ni mwanachama wa Chama Mapinduzi ni kuyaeleza mazuri yote yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunayafanya sisi wote. CCM oye! Ndugu zangu, mimi mmenipa ilani. Ukitazama ibara ya 5 ya Chama cha Mapinduzi inasema lengo letu mama katika shughuli zote za chama ni nini? Lengo mama la Chama cha Mapinduzi ni nini? Kushika dola. Tunafanya pilika zote za CCM. Tunachaguana wajumbe, mabalozi, mwenyekiti wa kata, katibu wa kata. Chama taifa kimetuletea katibu wa vijana, katibu wa wazazi. Lakini wote hawa lengo ni moja tu. Lengo ni kushika dola. Sasa ili tushike dola, ndio maana chama kinakuwa na mgawanyiko. Huyu ataitwa balozi. Ili tunapopambania dola inapambaniwa na watu tofauti. Kwa kila mtu anapewa cheo, katibu wa tawi, mwenyekiti wa tawi, wa UWT, katibu wa UWT. Zote hizo ni harakati za chama chetu kuhakikisha ibara mama ya Chama cha Mapinduzi ya kushika dola inakamilika, kwa sababu uhai wa chama ni dola. Tukija katika kata ya Kibonde Maji, nyie dola mnayo. Wenye viti wa mitaa wasimame walioko hapa. Wenye viti wetu wote wapo. Wenye viti oye! Hiyo dola ya kwanza, kaeni. Hiyo ndio dola tunayoipambania tushike. Lakini ukiacha wenye viti, Dola ya pili kutoka kwao ambao nyie mmeichagua ndio mimi diwani wenu, au vipi? Kwa hiyo dola nyie mmeikamata, hongereni sana, kwa sababu sisi tusingekuwa dola bila nyinyi wajumbe na viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Ndio mmekamilisha lengo mama la chama chetu ambalo ni kushika nini? Dola. CCM oye! Kwa sisi tunaoshika dola ndio tunaambatana na wenzetu wateuliwa wa serikali hawa kuja kuwaambia sasa dola yenu imefanya nini. Nyie tunaposema hongereni kwa kazi, mjue kazi mlioifanya ni nini. Tunawapongeza, tunawashukuru, lakini lazima tuwashukuru kwa mazuri yanayokuja katika kata yetu. Chama cha Mapinduzi kimeshika dola, na katika kushika kwetu dola, na dola yenyewe ndio sisi mliotuchagua nyinyi. Basi kwa ufupi tu tuwaeleze kwamba dola yenu mlioichagua imezindua ujenzi wa soko jipya pale Zakhem. Ni la kwenu Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na anayehusika na masoko injinia wa TARURA yuko hapa, atapata muda tu wa kifupi naye atatueleza, lakini natumai soko limeanza kutengenezwa, si ndio kaka? CCM oye! Lakini pia dola yenu ya Chama cha Mapinduzi mlioichagua nyinyi wajumbe, lengo letu ndani ya mwaka huu ni kuwajengea zahanati yenu ya kata ya Kibonde Maji. CCM oye! Ili mama zetu wanaopata tabu za foleni pale Zakhem za kujifungua, wanaopata tabu za matibabu za watoto, dola yenu tukishirikiana na wenye viti wa serikali za mitaa na mimi, lakini na serikali yetu ambao ni watekelezaji, tumepitisha tayari mchakato wa kutengenezewa zahanati yetu ya kata ya Kibonde Maji. Kibonde Maji oye! Na itajengwa kule kwa Don King Tanita kule Makaburini. Ni eneo letu la kata, ni hospitali yenu, itatumiwa na watoto wetu, mama zetu, na ukienda pale hautapata tabu, asitokee tena nesi anakusumbua sumbua. Mwambie we, hospitali hii tuliijenga sisi, ndio tuliotafuta dola iliyotengeneza hospitali hii. Lini inaanza? Daktari yupo hapa karibu, unaweza ukampata maiki, ndio tuna kwa sababu muda mfupi, kama tunachomekea hapo hapo, naye anasema yale mazuri. Huyu ametoka wilayani kwa ajili ya kutusimamia hospitali yetu, hospitali yenu. Inaanza lini? Labda kwa ufupi unaweza ukatueleza, ndio tunamaliza maliza hivyo. Karibu.
CCM oye! Kwa majina naitwa Priska Uswege, ni mratibu wa ufuatiliaji wa magonjwa, lakini pia ninasimamia miradi manispaa ya Temeke. Kwa upande wa kata yetu ya Kibonde Maji na kwa jitihada ambazo zimetokana na Mheshimiwa Diwani, tumefanikiwa kupata eneo ambalo tutajenga zahanati ambapo kutakuwa na majengo mawili. Tutakuwa na jengo la OPD, yani wagonjwa wa nje, lakini pia tutakuwa na jengo la maternity kwa ajili ya kujifungulia kina mama. Asante.
Inaanza lini?
Na jengo hilo tunategemea kuanza mwezi wa 4 itakapowezekana, kwa sababu tayari hatua za awali zimeshaanza kufanyiwa kazi.
Asante sana mtaalamu wetu. Ungempa basi pia na wa masoko naye amalizie kabisa. Soko letu linaanza lini hapo Razaki, au utamaliza tu kutuelezea na mazuri yaliyopo kwako? Karibu kakaangu Injinia Kwemba, endelea tu.
Oye! Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba nitoe taarifa fupi tu ya ujenzi wa soko la Zakhem Pamoja na miundombinu ya barabara katika kata ya Kibonde Maji kwa kipindi cha mwaka 21 22 na mwaka 22 na mpango wa mwaka 22 23. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika viwanja vya Zakhem tunajenga soko. Hili soko hapo awali ilikuwa lijengwe sehemu inaitwa Mangaya, lakini ikaipendeza manispaa ikalileta katika viwanja vya Zakhem. Tunategemea soko hilo litakuwa na maduka 150 na litakuwa na vizimba 136. Kutakuwepo pia vibanda vya kuku 35 na sehemu za maandalizi ya kuchinjia. Kutakuwepo na vyoo vya kike na vya kiume pamoja na vya watu wenye mahitaji maalum. Kutakuwepo pia na sehemu ya maegesho ya magari. Nategemea kuwa na magari 25 ya paki kwa wakati mmoja, bajaji 10 na pikipiki. Katika jengo hilo litakuwa limezungukwa na maduka ambayo kuna ya juu na ya chini, na tumeweka miundombinu ya ngazi za kawaida pamoja
Ya juu na ya chini maanake ghorofa.
ghorofa ndio. Kwa hiyo itakuwepo miundombinu ya ngazi za kawaida na ramp ili kuwezesha wenzetu wenye mahitaji maalum kufanya kazi mahala popote, usimchagulie kama ni ghorofani apate eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, soko hilo.